Wikendi hii tutakuwa na semina itakayozungumzia jinsi ya kuachilia nguvu ya Mungu maishani mwetu. Baba, tunakushukuru kwa neno hili usiku wa leo, na tunaamini kwamba neno lako hutubadilisha, lina nguvu na linafanya kazi, linafanya fikra zetu kuwa mpya na linavunja minyororo kutoka maisha yetu. Na naomba ya kwamba usiku wa leo watu watakaposikia kwamba wana uwezo na mamlaka, watauamini ukweli huo na waanze kutembea katika ukweli huo kwa jina la Yesu. Mwajua, Yesu hakufa ili tuwe watu wadhaifu, wanaolia, wanaolalamika na kunung'unika kila wakati na kuogopa kila mara. Alikufa ili tuwe na maisha mema yenye nguvu, yanayozaa matunda na yenye ujasiri. Na sio tu ili tuwe na maisha mema, bali pia tuende kwa watu wengine kwa upendo na tuwasaidie kumpokea Kristo. Shetani yuko hai duniani, lakini habari njema ni kwamba ingawa ana uwezo, sisi tuna uwezo na mamlaka. Na mamlaka ya kipekee aliyonayo ni yale tunayompa, na mara nyingi tunampa kwa ajili ya kukosa ufahamu, au wakati mwingine kwa ajili ya uvivu tu, kukosa kuwa tayari kutekeleza kile ambacho tunajua tunapaswa kutekeleza. Luka mlango wa 10 mstari wa 19 ni kifungu muhimu sana kwa semina hii, kwa sababu inasema, naam, nimewapeni uwezo. Kwa hivyo ni kana kwamba Mungu anasema, amkeni, angalieni huku na huku, na mfahamu kwamba tayari nimewapa uwezo. Tayari nimewapa uwezo. Hampaswi kungoja Mungu awape uwezo. Mnapaswa kuamini tayari mnayo. Katika Waefeso 1:19, Mtume Paulo aliombea kanisa na akasema, mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Sasa uwezo huu ni wako wewe kama mtu anayemwamini Kristo, lakini kama hauamini uwezo huu, basi hutaona manufaa yake maishani mwako. Nilimwamini Kristo kwa muda mrefu, lakini sikuamini kwamba nilikuwa mwadilifu mbele ya Mungu kupitia damu ya Yesu. Sikujua hilo. Kwa hivyo, ingawa nilikuwa nimeokoka, kila siku nilijihisi na hukumiwa na kwamba nina hatia, na nilikuwa nimejawa na hisia za aibu kuhusu maisha yangu ya zamani. Sio muhimu tu kumwamini Kristo, ni muhimu pia kuamini kila kitu alichosema na kila ahadi ambayo ametupatia. Sijui unaishi maisha ya aina gani, lakini niko hapa kukuambia Yesu alikufa ili uwe na uwezo, na haupaswi kuwa chini ya kitu kila wakati. Unaweza kuwa juu na uwe na ushindi. Biblia inasema mambo mengi mazuri kama sisi ni zaidi ya washindi kupitia Kristo atupendaye. Jana usiku nilisema kwamba kuamini kwamba wewe ni zaidi ya mshindi inamaanisha kwamba hauna wasiwasi kuhusu tatizo ambalo liko karibu kukukabili, kwa sababu tayari unajua kwamba utapata ushindi hata kabla tatizo lijakukabili. Hiyo inatufanya tusiogope matatizo. Yohana wa kwanza 4:4 inasema, yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Aliye mkuu zaidi anaishi ndani yetu. Una uwezo. Shetani ana uwezo, lakini wewe una uwezo na mamlaka. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Inazungumzia roho za kipepo na uwezo wa kimwili na kiakili kushinda nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Sasa hiyo haimaanishi kwamba hakuna kitu kitakachokuja kinyume na wewe, bali inamaanisha hata ukipitia moto utatoka kwa moto huo bila kuchomeka. Ukikabiliwa na mafuriko hautazama, ukipitia dhiki hautalemewa. Tuna upako wa kushinda mambo yote yanayotukabili. Na hiyo ni jambo zuri zaidi kuliko kukwama mahali fulani. Kwa hivyo habari njema kwenu leo, na tafadhali ipokeeni, ni kwamba haijalishi ni nini inaendelea maishani mwako wakati huu, haijalishi jambo hilo ni lizito kiasi gani, fahamu kwamba utashinda. Haujakwama katikati. Kama umeshikilia mkono wa Kristo, utapita na utafika upande ule mwingine bila hata kushikwa na harufu ya moshi. Amen. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8 inasema, lakini wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni ninyi mtajazwa nguvu. Napenda hiyo. Na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika nchi yote ya Yudea na ya Samaria na hata miisho ya dunia. Uwezo huu tunaozungumzia ni uwezo wa kufanya miujiza, ni uwezo, ni nguvu, ni nguvu kuu, lakini pia ni uwezo unaofanya nafsi zetu ziwe na uadilifu wa hali ya juu. Na hiyo inamaanisha kwamba Mungu anatupatia uwezo wa kuwa watu wanaomcha Mungu katika dunia iliyojaa maovu.
Mungu anatupatia uwezo wa kutenda mema wakati tunajihisi hatuwezi kutenda mema. Mungu anatupatia uwezo wa kuwasamehe wale waliotuumiza vibaya, na tunawaombea na hata kuwabariki. Kufanya hivyo inahitaji uwezo. Una uwezo wa kutabasamu hata kama siku yako haiendi vizuri. Una uwezo wa kubariki wengine. Una uwezo wa kuwa na nafsi iliyoadilifu. Yaani tuna uwezo wa kuwa kama Yesu. Tunapaswa tu kuutumia uwezo huo. Kitu cha kwanza unachohitaji ili uweze kuona nguvu ya Mungu ikiachiliwa maishani mwako ni kuelewa kwamba wewe mwenyewe ni mdhaifu. Ikiwa tunafikiri kwamba tunaweza kivyetu, basi hatutamtegemea Mungu. Sasa, Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7. Mungu hakutupa roho wa kutufanya tuwe waoga. Tafsiri ya Amplified inasema uoga, hofu, uoga mkuu unaotufanya tujikunyate, bali ametupatia roho ya uwezo na ya upendo na ya akili iliyotulia na iliyo sawa na roho ya nidhamu na kuweza kujidhibiti wenyewe. Napenda hiyo. Sasa, ili tuhakikishe tumeelewa vizuri, hebu tuone jinsi tunavyopaswa kutumia kifungu hiki. Tuna roho ya uwezo juu ya adui. Tunapaswa kutumia uwezo wetu ili tusimpe shetani nafasi ya kutawala maisha yetu na tuwe na tabia ambazo Yesu anataka tuwe nazo. Tunapaswa kuwapenda watu na kujidhibiti sisi wenyewe. Mara nyingi tunajipenda sisi wenyewe na tunataka kuwadhibiti watu wengine. Si ni kweli hayo? Tunachanganya mambo na tunataka kutumia uwezo wetu kumdhibiti Mungu. Tunapaswa kutumia uwezo wetu dhidi ya adui. Tunapaswa kuwapenda watu wengine na tujidhibiti sisi wenyewe. Na tunapofanya hivyo, kila kitu kinaanza kwenda vizuri. Haupaswi kuishi kwa hofu. Haupaswi kuishi kwa hofu. Unaweza kuhisi hofu, lakini haupaswi kujinyenyekeza mbele yake. Kuna tofauti kati ya kuhisi hofu na kukubali ikutawale. Sisi sote tutahisi hofu kwa wakati tofauti maishani mwetu. Njia ya pekee ya kushinda hofu ni kufanya kwa uoga. Lakini njia ya kipekee ya kushinda hofu ni kufanya kile ambacho unajua Mungu anataka ufanye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni lazima tuwe wakali na adui. Katika Petro wa kwanza 5:8-9 tunafunzwa kwamba tunapaswa kumpinga shetani punde anapoanza kutukabili. Na tuwe waangalifu, tia bidii. Endelea kufanya kile ambacho unajua unapaswa kufanya na usikubali shetani akushinde. Hatupaswi kuwa Wakristo wavivu. Hatuwezi kuwa watu wanaokata tamaa kwa urahisi. Ni sharti tuwe tunasukuma wakati wote na moto wa Mungu. Na hiyo ndio sababu ni vizuri sana kuchukua muda wa kuhudhuria mikutano kama hii. Na uwe katika kanisa lako mara kwa mara na usikilize neno na uwe na muda na Mungu. Kwa sababu nawaambia siku moja ya dunia inaweza kukuathiri kwa njia kubwa. Na nawaambia hamtaweza kuishi na mahubiri ya dakika 15 Jumapili kwa kanisa fulani. Ni sharti upokee neno kwa njia kubwa ikiwa unataka kusimama imara katika dunia hii ya sasa. Nilisimama katika Mathayo mlango wa 12 ambapo Yesu alikuwa anafukuza roho tofauti za kipepo na kisha akasema kwamba awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nyumba? Hiyo inazungumza kuhusu jinsi shetani hawezi kutuingilia na kuiba maisha yetu ikiwa tutamfunga na tusikubali awe na mamlaka juu yetu. Hilo ni jambo unaloweza kufanya kwa kufanya uamuzi. Sitamwacha shetani atawale maisha yangu. Najua neno la Mungu, nitaishi kulingana na neno la Mungu. Sitaamini uongo wa shetani. Nitaliamini neno na basi unamkabili. Naja kinyume nawe kwa jina la Yesu. Ni rahisi sana. Najua mimi ni nani katika Kristo na kupinga kwa jina la Yesu. Mnajua tunapaswa kufanya maamuzi na kusimama imara. Nimejizoesha tabia ya kwamba ninapohisi nimeanza kushiba nawacha kula. Singoji mpaka tumbo lijae kabisa, kwa sababu unapoanza kuhisi umeshiba, dakika 20 baadaye utahisi kushiba zaidi. Kwa hivyo ukijaza tumbo lako na chakula, dakika 20 baadaye utaanza kuhisi hivi, utajihisi vibaya sana, vibaya sana. Kwa hivyo nimejizoesha, na hata watu wanaokula na mimi watakuambia, ninapohisi kushiba, kabla sijashiba kabisa, nawacha kula. Kitu cha pili ninachofanya ni kusukuma sahani yangu mbali na mimi Na naamua kwamba nimemaliza. Na naamini mkitaka kumshinda adui, mnapaswa kutumia mbinu kama hiyo. Mnafanya uamuzi kwamba mtakuwa waangalifu na maisha yenu. Biblia inasema kuweni waangalifu na muombe. Hatupaswi kuwa waangalifu na maisha ya watu wengine, tunapaswa kuwa waangalifu na kile kinachoendelea maishani mwetu. Watu wamekuja kwangu na wakasema, nimefadhaika sana, shetani amekuwa akinidanganya. Sasa hiyo ina maana gani? Kama unajua ni shetani na unajua yeye ni muongo, kwa nini ufadhaike na hali hiyo? Lakini chumba hiki huenda kimejaa watu ambao walikumbwa na hali za kufadhaishwa wiki iliyopita kwa sababu walisikia uongo wa shetani na hawakumkabili kwa ukali. Hamkumwambia nyamaza kimya, hapana, imeandikwa. Walisimama tu hapo. Mnajua mtu asiyefanya lolote ni nani? Ni mtu anayetaka kitu kizuri kitendeke, lakini anasimama tu akingoja kuona kama kitu hicho kitatendeka. Kuna watu wa aina mbili duniani: wale wanaotaka mambo yatendeke na wale wanaofanya mambo yatendeke. Utakuwa mtu wa aina gani? Amen. Chukua msimamo wako. Haya, tunaambiwa kwamba tunaweza kumfunga yule mtu mwenye nguvu. Kila asubuhi wakati wa maombi, mimi husema kwa sauti, namfunga adui kwa jina la Yesu. Hana mamlaka juu ya maisha yangu, hata niibia kitu chochote kilicho changu leo, hata iba kitu chochote cha familia yangu, na hata huwa nawajumuisha wabia wetu kwa maombi hayo. Hautawaibia wabia wetu. Mimi nimewafunza tu jinsi ya kukabiliana na adui, lakini siwezi kumwondoa adui maishani mwako ikiwa umemwacha aingie. Tuna mamlaka, lakini tunaweza tumia mamlaka hayo kwa kiwango gani katika maisha ya mtu mwingine? Naweza kuambia kitu, hauwezi kumsaidia mtu yeyote ambaye hatekelezi sehemu yake. Hauwezi kumsaidia mtu ambaye hatekelezi sehemu yake. Nina mamlaka makuu zaidi juu ya maisha yangu mimi binafsi. Baada ya hapo, nina mamlaka juu ya familia yangu na pengine juu ya watu walio karibu na mimi. Lakini hauwezi kuwasaidia watu ambao hawako tayari kujisaidia. Kwa hivyo pengine badala ya kumwomba Mungu asaidie kila mtu, tunapaswa kuomba watu waanze kuchukua hatua na tuache Mungu awasaidie. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 7. Napenda hiki kifungu. Mara nyingi huwa tunazingatia nusu yake peke yake. Nimesikia kwa miaka nyingi, mpinge shetani naye atakukimbia, lakini Biblia haisemi hivyo. Inasema basi jiwekeni chini ya Mungu. Jiwekeni chini ya Mungu, mpingeni Ibilisi naye atawakimbieni. Naweza kusema hakuna haja ya kumpinga shetani ikiwa hautafanya uamuzi na kujiweka chini ya Mungu. Sijui ni watu wangapi husoma Biblia na tayari wameamua kwamba watatii kile watakachojifunza. Hili si jambo la kuchagua. Je, unajua kwamba ni hatari kusoma Biblia? Unasema, unamaanisha nini? Kwa sababu kama haufahamu lolote, huenda ukasamehewa, lakini ukishajua ukweli na usitende na usiseme basi sitaisoma tena. Hapana, kwa sababu utatakiwa kuwajibika jambo hilo pia. Lakini sijui ni wangapi walikuwa na wazo hili. Bwana, usiku wa leo naenda kwa mkutano huu na nimefurahi sana kwamba nitajifunza kitu. Na nimeshaamua hata kabla sijasikia kwamba chochote utakachonifunza Mungu nitakitekeleza. Hapana, mnajua huwa tunasikia, lakini kama hatupendi tunachosikia tunakiwacha kipite au tunatoa vijisababu. Funzo hilo ni ngumu sana, au haunielewi, au wakati mwingine tunajidai hatufahamu. Sielewi funzo hilo. Kwa hivyo nataka niwahimize kutoka leo mnaposoma Biblia. Na nilikuwa naongea na mchungaji mmoja leo ambaye anaelewa sana maandiko, na nilisema, je, kuna mahali popote katika Biblia ambapo inasema soma Biblia? Hatukuweza kupata kifungu chochote. Inasema chambua.
Kuna tofauti kati ya kusoma na kuchambua. Tunalisoma kwa wingi ili tupigwe tikiti kwenye kalenda ya mbinguni kwamba tumesoma, na tunasoma tu ili tumfurahishe tu Mungu kwa siku hiyo. Tunachopaswa kufanya ni kuingia katika maandiko kwa dhati kabisa. Ukiamini ushauri huu na utekeleze, basi unakuwa hatari kwa adui. Unapoamka asubuhi, mapepo watapiga nduru. Ameamka tena! Ah! Una uwezo na mamlaka. Unaweza kumfunga adui, unaweza kujiweka chini ya Mungu, mpinge shetani na atatoroka. Je, unajua unaweza kupinga hisia mbaya? Oh, siwezi kuzuia jinsi ninavyohisi. Unaweza kama unataka. Na njia nzuri zaidi ya kuipinga ni punde inapoanza. Punde unapoanza kupata fikira za kujisikitikia, sikilizeni. Punde shetani anapojaribu kukufanya ujionee huruma, sema hapana, nimekataa, haina manufaa yoyote. Shetani, na kuamuru uniondokee. Hizi ndizo hali tunazopaswa kujihadhari nazo. Tuwe waangalifu na tuombe. Hebu ngoja kidogo. Mnajua, jana nilisema nilikuwa na siku ya kutafutia watu makosa. Nilikuwa nasema niliona makosa ya kila mtu. Wajua hiyo si kawaida kwangu, na Mungu hataki hiyo. Kwa hivyo unapaswa kuelewa kwamba ni shambulizi la adui. Anajaribu kukupotosha ili upoteze mwelekeo wako. Mnanielewa? Je, mmegundua jinsi ilivyo vigumu leo kushughulikia jambo kwa makini hata kama ni kwa dakika 5 peke yake? Hizo ni roho za kukufanya usimakinike. Adui hataki tupate kitu chochote kutoka kwa Mungu. Mathayo 16. Itawabidi muwe wakali zaidi ikiwa mnataka kupata ushindi. Namaanisha muwe wakali katika roho. Msiwe wakali na watu wengine, muwe wakali katika roho. Biblia inasema katika Mathayo 11:12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Inazungumzia, ukiangalia Kiyunani kinasema ufalme wa Mungu umenyanyaswa na kushambuliwa, lakini wenye nguvu ndio watakaouteka kwa nguvu. Badala ya kumwacha adui awe mkali na wewe, kuwa mkali naye wewe pia, lakini usiwe mkali katika mwili, kuwa mkali katika roho. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba haitakuwa muda. Alikuwa karibu kuwaacha kuenda na atalipa gharama na apitie mateso aliyokuwa anajaribu kuwaelezea. Na katika kifungu cha 22 inasema, kisha Petro akamwita kando ili aongee naye faragani na akaanza kumkemea na kumwamrisha kwa ukali akisema, Bwana Mungu asiruhusu haya yatokee, hili halitatendeka kwako. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani. Sasa Shetani atatumia watu kukupotosha ili usitimizie kile ambacho Mungu anataka utimize siku yoyote ile. Hebu tutumie mfano. Wewe ni mama, umepata mtu atakaye kuangalilia watoto siku moja, una mpango wa siku, umeamua kushughulikia mambo ya nyumba yako. Unaosha nguo, unaosha vyombo, unapanga kabati, umeamua kufanya hesabu ya nyumba ambayo haujawahi kufanya kwa miaka 2. Umeamua leo ni leo. Lakini adui hataki upange mambo yako kwa sababu anataka hali hiyo ya vurugu ikufadhaishe. Na anataka umalize siku yako ikiwa unajihisi kushindwa kwa sababu ulikuwa na mpango mzuri lakini haukutekeleza. Basi rafiki yako anakupigia simu. Unafanya nini? Oh, unajaribu kufanya hiki na kile.
Anakuuliza, unafanya nini na watoto? Unasema, kuna mtu anawaangalia leo. Anajibu, oh, hauna watoto, sikiliza. Kuna seli kubwa kule mjini. Wacha nije nikuchukue twende pamoja kisha nikununulie chakula cha mchana. Rafiki yako huenda ni mtu mzuri sana, hana hatia, lakini adui bado anamtumia. Yeye si mtu mwovu, lakini adui bado anamtumia, hasa kama bado anakuhimiza uandamane naye ilhali umeshasema hapana. Tunapaswa kuacha kuwashinikiza watu wafanye kile tunachotaka wafanye na badala yake tuwaombe ili waongozwe na Roho Mtakatifu. Mmesikia nilichosema? Tunapaswa kuacha kuwashinikiza watu wafanye kile tunachotaka wafanye na badala yake tuwahimize wafuate mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ingekuwa bora zaidi kama rafiki huyo angesema, wajua nini, najua kwamba vurugu iliyo nyumbani mwako imekuwa ikikutatiza sana, nafikiri naweza kuja kwako leo ili nikusaidie. Hiyo ingekuwa bora zaidi. Mtu anapokuumiza ni adui ndiye anataka kukuweka chini. Unaposikia kwamba mtu fulani amekuwa akisema maovu kukuhusu, ni adui ndiye anajaribu kukuweka chini. Unapopata ndoto na maono ya maisha yako na watu wanakuambia hauwezi kutimiza maono hayo, ni adui ndiye anajaribu kukuweka chini. Vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Usiwakasirikie watu kwa ajili ya kile ambacho shetani anajaribu kukufanyia. Wacha kukabiliana na watu na uanze kukabiliana na adui. Fikiria kuhusu Yesu. Yuko hapa kutimiza kazi aliyopewa na Mungu. Anafikia karibu sana wakati wa kutimiza mapenzi ya Mungu. Tayari anayemkabili ni mambo magumu sana. Alihitaji kutiwa moyo, sio kushushwa moyo. Na Petro, mmoja wa marafiki zake wa karibu sana, anasema, oh, hapana Bwana, haiwezekani, haiwezekani kabisa, haiwezekani kufanyika, sio sawa. Na Yesu alitambua mara moja yalikuwa yanajiri. Rudi nyuma yangu Shetani, unanishambulia, unanizuia, wewe ni kizuizi. Alijua kwamba adui alikuwa anamtumia Petro kujaribu kumzuia kutimiza mapenzi ya Mungu. Lakini sisemi kwamba muangalie marafiki zenu na mseme, rudi nyuma yangu Shetani. Hiyo siyo mbinu nzuri, lakini napendekeza ujue yanayojiri moyoni mwako na pengine kwa sauti ya chini useme, hapana Shetani, hautanifanyia jambo hilo. Ni wangapi hapa mkifikiria kuhusu wiki iliyopita, mnajua sasa kwamba Shetani alimtumia mtu dhidi yako? Pengine mtu akukukasirisha, mtu akuharibu amani yako, mtu akukufanya upoteze mwelekeo wako, mtu akukushusha moyo. Vita vyenu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Jifunze jinsi ya kuacha kuwalaumu watu na uanze kukabiliana kiroho na chanzo cha tatizo lako. Katika roho unakabiliana na matatizo yako. Amen. Shetani hufanya kazi yake kupitia watu ili wajaribu kutuondoa katika mapenzi ya Mungu. Hakuna haja ya kuwakasirikia, hawajui wanachofanya. Huenda hata sisi wenyewe hutumiwa hivyo hivyo wakati mwingine. Watu wanaweza kutukasirisha, kutuumiza, kutusaliti, kusema uongo kutuhusu. Lakini hapa kuna jambo muhimu nataka niwaambie. Badala ya kukasirishwa na watu hao, hii ndiyo siri kubwa katika neno la Mungu. Kwa hivyo sikilizeni vizuri. Mtu anaumiza hisia zako. Unasikia mtu akikusengenya na unahisi uchungu mno. Unahisi uchungu sana kwa sababu ni mtu unayemwamini na unayempenda. Jambo la kwanza unalotaka kufanya ni kumkasirikia mtu huyo, lakini unagundua kwamba ni adui ndiye anataka kukukasirisha. Na unajua jinsi ilivyo muhimu kwako kuhifadhi amani yako. Kwa hivyo unaomba maombi mafupi. Pengine unaweza tu kwenda bafuni au unaweza kuwa nje mahali kuna watu wengi na kuomba hivi: Bwana, nakushukuru kwa vile uko upande wangu na hakuna silaha inayoinuka dhidi yangu ambayo itanishinda. Naenda kinyume na adui kwa jina la Yesu. Najua kwamba sio mtu huyu ndiye ananishambulia, bali ni adui. Kisha badala ya kumkasirikia mtu huyo, unafanya kile ambacho Biblia inasema katika Warumi 12:21, na unashinda uovu kwa wema. Kwa hivyo mtu akijaribu kuumiza hisia zako, Jibu lako ni sitakukasirikia tu, bali nitampinga shetani na nitachukua hatua ya ziada na kumtendea mtu mema. Watu wanaweza kutukasirisha, kutuumiza, kutusaliti, kusema uongo juu yetu. Lakini hapa kuna jambo muhimu nataka niwaambie. Badala ya kukasirishwa na watu hao, hii ndio siri kubwa katika neno la Mungu. Kwa hivyo sikilizeni vizuri. Mtu anaumiza hisia zako. Unasikia mtu akikusengenya na unahisi uchungu mno. Unahisi uchungu sana kwa sababu ni mtu unayemwamini na unayempenda. Jambo la kwanza unalotaka kufanya ni kumkasirikia mtu huyo, lakini unagundua kwamba ni adui ndiye anataka kukukasirisha, na unajua jinsi ilivyo muhimu kuhifadhi amani yako. Kwa hivyo unaomba maombi mafupi. Pengine unaweza kwenda tu bafuni au unaweza kuwa nje mahali kuna watu wengi na kuomba hivi: Bwana, nakushukuru kwa vile uko upande wangu na hakuna silaha inayoinuka dhidi yangu ambayo itanishinda. Naenda kinyume na adui kwa jina la Yesu. Najua kwamba sio mtu huyu ndiye ananishambulia, bali ni adui. Kisha badala ya kumkasirikia mtu huyo, unafanya kile ambacho Biblia inasema katika Warumi 12:21, na unashinda uovu kwa wema. Kwa hivyo mtu akijaribu kuumiza hisia zako, jibu lako ni sitakukasirikia tu, bali pia nitampinga shetani na nitachukua hatua ya ziada na kumtendea mtu mema. Je, mnaweza kuona nguvu ya jambo hili? Tunashinda uovu kwa mema. Nitarudia tena, mtu anaumiza hisia zako. Unasikia kwamba mtu amekuwa akisema maovu kukuhusu. Pengine ulikuwa karibu kupandishwa madaraka kazini, mtu akakuzuia kwa kusema uongo kukuhusu, unahisi kukwazwa mno, unataka kumkasirikia mtu huyo. Unapata jaribu la kulipiza kisasi kwa kumtendea kama alivyokutendea wewe. Unataka kumsengenya, unataka kuambia kila mtu kile alichokufanyia. Lakini badala ya hayo unasema, Bwana, najua uko upande wangu na utakapokuwa tayari kunipandisha madaraka, utanipandisha madaraka. Na hakuna pepo atakayeweza kunizuia ikiwa nitaweka imani yangu kwako. Na kupinga, naenda kinyume na wewe, kisha unaenda na kumtendea mtu mema. Njia nzuri zaidi ya kulipiza kisasi dhidi ya shetani kwa lolote ambalo anajaribu kukufanyia ni kwenda na kumtendea mtu mwingine mema na umtendee kwa kukusudia. Nawaambia ukweli, nimegundua siri hii na ni kitu cha kushangaza sana. Warumi 12:21 inasema tunashinda uovu kwa mema. Nilitaka sana kulipiza kisasi dhidi ya shetani kwa yale ambayo babangu alinitendea. Kwa muda mrefu nilitaka kulipiza kisasi dhidi ya babangu, lakini niligundua kwamba vita vyangu vilikuwa dhidi ya shetani. Na nililipiza kisasi dhidi ya shetani vizuri sana. Wakati kupitia mwongozo wa Mungu nilishughulikia mahitaji ya babangu vyema, yeye ambaye alinidhulumu kingono kwa muda mrefu mpaka alipofariki. Nilimweka katika nyumba, nilimpa gari na dereva, nilihakikisha ana chakula, niligharimia nyumba ya wazee alimokuwa anaishi. Hivyo ndivyo unalipiza kisasi dhidi ya adui. Hivyo ndivyo unalipiza kisasi dhidi ya adui. Hivyo ndivyo unamaliza nguvu za adui. Hebu sikilizeni. Mnajua kwamba miaka nyingi iliyopita, katika miaka ya 70 na 80, kulikuwa na kitu ambacho wengine wetu waliokuwepo wakati huo walikiita mlipuko wa neno. Watu wengi duniani kote walikuwa wakiguswa na neno la Mungu kwa njia ya kushangaza. Na nawaambia watu waliketi katika mikutano kama hii kwa wiki moja, wakati mwingine hata mara tatu kwa siku, na tulifurahia sana. Na tulifunzwa sana kuhusu jambo hili ninalowafunza wikendi hii. Ingawa wakati huo funzo hilo lilifunzwa chini ya mada vita vya kiroho, kujifunza jinsi ya kukabiliana na adui. Lakini tatizo lilijitokeza katika kipindi hicho kwa sababu wengi wetu tulifikiri kwamba kumpinga shetani inamaanisha kupinga matatizo yetu. Hautanifanyia jambo hilo, kwani mimi ni mtoto wa Mungu. Sipaswi kuwa na matatizo yoyote, mimi ni mtu wa imani. Na nakumbuka wakati Mungu alinena nami, alininong'onezea moyoni mwangu, akaniambia kumpinga shetani haimaanishi kwamba hautakuwa na matatizo yoyote. Inamaanisha kwamba unapokabiliwa na matatizo utapinga kuonyesha vitendo kama vya shetani. Kwa kweli hiyo ni vizuri. Huo ni ukomavu wa kiroho. Yesu alituahidi matatizo. Duniani mtapata matatizo. Kuna misimu ya mema na misimu ya matatizo, na katika misimu hiyo ya matatizo imani yetu hujaribiwa na tunaingia katika kiwango kipya cha imani. Tunapata uwezo mpya na Mungu anatutayarisha kutekeleza mambo makuu zaidi ndani yetu na kupitia kwetu. Unaweza kuwa na tatizo lakini bado uwe na furaha. Waefeso 6 mstari wa 11.
Tuliona katika Wakorintho wa pili 10 kwamba tuna silaha. Silaha za vita vyetu sio za kimwili. Na sasa katika Waefeso 6 tunafunzwa kwamba tuna deraya. Kwa hivyo tuna deraya ya kutukinga na silaha ya kumshambulia adui, na hizi zote ni silaha za kiroho na deraya ya kiroho. Mambo haya yote ninayowaambia yako katika roho. Ni sharti tujifunze jinsi ya kupigana vita ndani ya roho. Waefeso 6:11, vaeni silaha anazowapeni Mungu, deraya ya mwanajeshi aliyejihami vilivyo ambayo Mungu tupatia, mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Salala, kifungu kizuri hicho. Neno la kwanza ni muhimu sana, vaeni. Vaeni, hiyo inamaanisha kutenda jambo. Tumia deraya hiyo, itumie kwa manufaa yako. Mungu hutupatia deraya, tunachopaswa kufanya ni kuivaa. Mstari wa 12, maana vita vyenyu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Je, unajua ni Wakristo wangapi hawajawahi kusikia mahubiri mazuri kuhusu shetani? Na wengine wenu mnaweza kuwa hapa leo na mnasema, huyu naye anasema nini? Mimi sikuja hapa kusikia kuhusu shetani na mapepo. Hata hivyo mnahitaji kusikia kuhusu shetani na mapepo kwa sababu wanakujua, unapaswa kujua kuwahusu. Hebu msije mkaona kana kwamba anazungumza mambo ya ajabu. Yesu alizungumza juu ya shetani kila mara. Alimkemea shetani, aliondoa mapepo, alitembea katika nguvu, aliwaponya wagonjwa, alitambua mambo ya kiroho na alijua chanzo cha matatizo yake kilikuwa nini. Usimlaumu Mungu kwa matatizo yako. Mungu sio chanzo cha matatizo yako, ni adui. Na sizungumzii mambo ya ajabu hapa. Unaweza kuona athari za adui kote duniani. Maovu yote yanayoendelea katika nchi yetu leo, bila shaka unapaswa kuelewa kwamba yanatokana na ushawishi wa yule mwovu. Yote haya yanayotendeka sio mapenzi ya Mungu, ni yale ambayo adui anataka yatokee. Na mtazamo huu unaojaribu kumwondoa Mungu kutoka mambo yote ni kazi ya shetani. Bila shaka hataki Mungu kwa jambo lolote. Kile tunachopaswa kufanya ni kuzingatia wakati Marekani ilikuwa taifa la Kikristo na tuone jinsi tulivyokuwa tumebarikiwa. Kweli tulikuwa tumebarikiwa sana na tuliweza kubariki dunia nzima. Tulifanikiwa kuwa taifa kuu zaidi duniani ndani ya muda mfupi sana. Unajua kwamba baada ya Roho Mtakatifu kushushwa miaka 1900, ni baada ya hayo vitu muhimu vya dunia vilibuniwa. Je, unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hujaza watu na uwezo wa ubunifu na mawazo mema. Kadri maadili yetu yanavyozidi kupotea katika taifa hili, ndivyo baraka zetu pia zitazidi kupotea, matatizo yetu yataongezeka, dhambi zetu nazo zitazidi. Ni kazi ya shetani, ni kazi ya adui kabisa. Na tunapaswa kusema hautanipata. Yesu atapokuja kunichukua nitakuwa na nguvu na nimesimama imara. Kuna mtu hapa ameshafanya uamuzi wake sasa. Kisha anaendelea hapa katika Waefeso 6 na anazungumza kuhusu sehemu mbalimbali za deraya. Sitazungumzia sehemu hizi zote kwa kina. Kuna moja ningependa kutilia mkazo kidogo, lakini kitu cha kwanza kinachozungumziwa ni kukaza mkanda wako wa ukweli. Kwa hivyo unapokuwa katika matatizo, wakati unakabiliwa na matatizo, wakati unashambuliwa na adui, kitu cha kwanza unachopaswa kufanya, sisemi uanze kupigia mapepo kelele kila wakati, kaza mkanda wa ukweli. Na hiyo inamaanisha kushikilia neno la Mungu kwa njia thabiti zaidi. Hata ikiwa uliamini neno la Mungu kwa kiwango fulani jana, ukikabiliwa na tatizo leo, amini neno hilo maradufu leo. Shikilia kwa dhati imani yako kwake. Tilia mkazo sana kutii Mungu. Naweza kuambia jambo moja kwa upendo mkubwa. Ikiwa kuna dhambi unayotenda kwa makusudi maishani mwako, achana nayo.
Sisi wote hutenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sizungumzii kuhusu kuingia katika mwili na kutenda maovu kisha unagundua dhambi yako mara moja na unatubu na unamwomba Mungu akusamee. Mungu alijua kuhusu hilo na ndio maana alimtuma Yesu. Nazungumza kuhusu jambo hili na linadhihirika sana leo hata kanisani. Ni kulegeza msimamo, kuchukua mienendo ya kidunia, kutoa vijisababu. Nasema hivi, ukifanya mfululizo wa mafundisho kuhusu utakatifu, watu watataka kukupiga mawe. Kwa hivyo nasema kwa upendo, tena kwa dhati, kwamba kama unajua kuna dhambi maishani mwako unayotenda kwa makusudi, unajua unalotenda ni uovu. Kama ni jambo ambalo unajaribu kuwa huru kutokana nayo huku ukishirikiana na Mungu, lakini bado haujapata ushindi, basi sizungumzi kuhusu hali kama hiyo. Nazungumza kuhusu wakati una mtazamo kama huu: nitaendelea tu kutenda dhambi hiyo na Mungu ataelewa. Hapana, hataelewa. Wajua hii ni karne ya 21. Mungu hajali kuhusu hiyo, habadiliki. Na kiwango cha maadili alichokuwa nacho kwetu hapo mwanzo ni sawa na kiwango cha maadili alichonacho kwetu wakati huu. Ukweli haubadiliki kulingana na enzi tunayoishi. Ukweli ni ukweli na haubadiliki. Hatuwezi kuvumbua aina yetu ya ukweli. Na sasa nitazungumzia jambo lingine, nisije nikakasirisha watu fulani, lakini unajiumiza tu mwenyewe. Mungu ana mpango mwema sana na maisha yako. Na dhambi hiyo ambayo unafikiri hauwezi kuachana nayo na ni lazima uachane nayo, inaiba maisha yako. Na kuiacha huenda ikakusababishia uchungu kwa muda mfupi, lakini kuna raha upande ule mwingine. Pia tumeitwa tubebe msalaba wetu na tumfuate Mungu. Chukua msalaba wako na umfuate. Kwa hivyo, endelea kushikilia mkanda huo wa ukweli. Kaza mkanda wa ukweli na ufanye kila uwezalo kumtii Mungu. Na unapokabiliwa na matatizo, unatatizwa na mambo fulani, Mungu atakusaidia. Ukitaka kumtii Mungu, basi atakupa neema na uwezo wa kumtii. Huenda itakubidi ushughulike na mambo fulani maishani mwako, huenda ikakulazimu ujichunguze mwenyewe, huenda ikakubidi utafute mtu wa kuomba naye. Lakini wacha nikwambie kitu, ikiwa umeamua sitaendelea kuishi hivi, nataka kumletea Mungu utukufu kupitia maisha yangu, Mungu atakusaidia. Amen. Uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani. Ah, napenda hiyo. Uadilifu hukinga moyo wako, inakupatia uhakikisho, inakufanya ujue kwamba hata kama utatenda dhambi, tayari umepewa uadilifu wa Mungu katika Kristo. Anakuona kupitia Yesu, na hivyo ndivyo unapaswa kutembea mbele ya adui. Nina uadilifu wa Mungu katika Kristo, najua mimi ni nani, Mungu ananipenda, mimi ni mtoto wake, na hauna lolote maishani mwangu. Kisha Biblia inatufunza kuvaa viatu vya amani. Sasa hebu niwaambie kwamba amani ni nafasi ya mamlaka. Kama hakuna amani, basi hakuna mamlaka. Yesu alikuwa na mamlaka juu ya dhoruba kwa sababu alikuwa na amani wakati wa dhoruba. Alikuwa na amani ndani ya mashua, ilhali wanafunzi wake walikuwa wameshikwa na hofu kwa sababu ya dhoruba. Hadithi hii inasimuliwa katika Marko mlango wa 4. Na alipoamka na akaiamuru dhoruba hiyo, iliisha mara moja. Alikuwa na amani na kwa hivyo alikuwa na mamlaka juu ya dhoruba hiyo. Je, unajua kwamba kusalia katika amani ni kazi ya kila siku? Mnajua ni mambo mangapi yanaweza kutukosesha amani kila siku? Unajua una nafasi ngapi za kukasirika kila wiki? Hebu fikirieni na mimi. Una nafasi ngapi za kupoteza amani yako? Ningependa kuwapa changamoto. Hifadhi imani yenu na mumkere shetani. Kwa sababu usipopoteza amani yako hawezi kukutawala. Usipopoteza udhibiti hawezi kukudhibiti. Je, mko nami?
Oh, siwezi kujizuia kukasirika.
Ikiwa ni kweli kwamba hatuwezi kujizuia, basi Biblia si kweli. Hebu tuzingatie Yohana 14:27. Na waachieni amani.
Nawapeni amani yangu, siwapi ninyi kama vile ulimwengu ufanyavyo. Msiwe na wasiwasi wala msifadhaike. Tafsiri Amplified inasema, msikubali kuwa na mafadhaiko na wasiwasi, na msikubali kushikwa na hofu au kutishwa. Anarudisha changamoto kwetu. Tazama, nimekutayarisha, nimekupa amani yangu, nimekupa neno la kweli, nimekupa uadilifu. Sasa vaa viatu hivyo. Wewe vivalie, vivae kwa ujasiri. Hizi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Vaa deraya ambayo Mungu amekupatia ili uweze kusimama imara dhidi ya mbinu zote na uongo wote wa shetani. Mungu hututayarisha, anatupatia kila kitu tunachohitaji kuishi maisha ya ushindi. Anatujaza na Roho wake, anatujaza na nguvu zake, anatupatia neno la kweli, anatuwezesha kuwa waadilifu mbele yake. Yesu alisema, nimewaachia amani yangu. Sasa msikubali kufadhaika kila wakati. Wathesalonike wa kwanza 5:13 inasema, muwe na amani kati yenu. Waibrania 12:14 inasema, jitahidini kuishi kwa amani na watu wote. Wakolosai 3:15 inasema, nayo amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu, ukiamua kilicho ndani na kilicho nje. Petro wa pili 3:14 inasema, kwa hiyo wapenzi wangu, mkiwa mnangojea siku ile, fanyeni bidii kuwa safi kabisa bila hatia mbele ya Mungu na kuwa na amani naye. Na napenda hii Warumi 16:20, naye Mungu aliye chanzo cha amani hata kawia kumponda shetani chini ya miguu yenu. Ndiyo, Mungu wa amani hatachelewa kumponda shetani chini ya miguu yenu. Mnajua Biblia inasema Yesu ameketi kwa mkono wa kuume wa Baba akingoja maadui zake wafanywe kuwa kiti cha miguu yake. Ameketi, ametulia. Kuna sehemu kadhaa ambapo maandiko yanasema kwamba Yesu ameketi kwa kiti chake cha ufalme. Ameketi mkono wa kuume wa Baba mpaka wakati Yesu alipokufa. Ni kuhani mkuu peke yake ndiye alienda mbele ya Mungu. Hakuweza kuketi kwa sababu alikuwa anafanya kazi, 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 kazi. Kuhani mkuu alikuwa na kengele zilizofungwa chini ya joho lake na mshipi kiunoni mwake, na ilimbidi atembee huku na huku kwa muda wote aliyokuwa huko ndani. Kama kengele zingewacha kulia, basi watu walijua mara moja kwamba jambo limetendeka, kwamba alikuwa amekufa na walimvuruta nje. Hii ni kweli. Hayo sio mambo ninayobuni mimi mwenyewe. Kwa hivyo kusema kwamba Yesu kuhani wetu mkuu ameketi katika mkono wa kuume wa Baba ni jambo lenye umuhimu mkubwa. Mfumo wa Agano la Kale wa vitendo na kafara ulikuwa umekwisha. Sasa tunaingia katika agano la imani na neema, ambapo Mungu anatupatia kila kitu, anatupatia kila kitu, na letu ni kuamini na kutumia yale anayotupatia. Sipaswi kujaribu kuwa mwadilifu kupitia kuwa bila dosari yoyote. Nafanya kile niwezalo na naamini mimi ni mwadilifu mbele ya Mungu kupitia damu ya Kristo. Amenipa amani, nina amani ndani ya roho yangu, na wewe pia. Unapaswa tu kuchimba ndani kidogo na uipate. Inafanya kazi vipi? Mtu anakukasirisha, unahisi hasira yako inaanza kupanda kutoka kwa vidole vyako vya miguu. Najua mnaweza kuihisi. Kabla hasira hiyo haijafika kinywani, unajua inakuja.
Come on, it's like.
Naonyesha hali hiyo vizuri ni kwa sababu nimeifanya mara mingi maishani mwangu. Hata tunasaga meno yetu na hapo ndipo unapaswa kuanza kupigana vita. Nisaidie Yesu, nisaidie, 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 nisaidie. Na kupinga shetani, hautaiba amani yangu, hautaiba nguvu yangu, hautanifanya nikasirike. Na utashangaa jinsi unaweza kutulia. Unajua ni vipi najua tutaweza kufanya hivi? Kwa sababu mnajua nini? Vitendo vya nyumbani vikilinganishwa na vitendo vyetu tukiwa mbele ya mtu tunayetaka kumfurahisha Nimewashika hapo, sio? Je, ukiwa mbele ya mchungaji wako unaweza kuonyesha tabia sawa na zile utakazoonyesha ukiwa na mchumba wako au watoto wako? Je, ningebisha mlango wako na nikupate huko katika hali ya hasira? Joyce. Bwana asifiwe. Utukufu kwa Mungu. Kwa hivyo la msingi ni hili, niangalie na ukubali, unaweza kudhibiti hisia zako ikiwa unataka. Na pia mimi naweza kufanya hivyo. Sikilizeni, wakati wa vijisababu umekwisha. Mnajua si eti nataka kuwa mgumu kwenyu, najaribu kuwasaidia kwa njia pekee ninayojua. Sasa Yesu ameketi mkono wa kuume akingoja maadui wake wafanye kuwa kiti cha miguu yake. Hebu fahamu hili, hili ndilo jambo nzuri zaidi. Tumeketi pamoja naye mbinguni. Kwa hivyo yeye ndiye kichwa, sisi ni mwili wake. Ametupatia uwezo wote, kila kitu kiko chini ya miguu yake. Mradi tusalie chini yake kama mkuu wetu. Sisi ni miguu na adui yuko chini ya miguu yetu, na tuna ushindi. Kisha tunaendelea na ngao ya imani. Tembea tu katika imani. Adui anapokukabili sema, namwamini Mungu, namwamini Mungu, namwamini Mungu. Inua ngao ya imani juu. Kofia ya wokovu imezungumziwa katika Waefeso 6. Hiyo inamaanisha fikiria kama mtoto wa Mungu. Usifikirie kama mtenda dhambi, fikiria kama mtoto wa Mungu. Chukua upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Hiyo inamaanisha tamka neno, tumia neno. Tumia neno, lina thamani kubwa, lina nguvu, limeandikwa. Na kisha funika kila kitu na maombi. Yesu alimpokonya shetani nguvu zake zote. Salala. Wakolosai 2:15. Kama hii haitakusisimua, basi pengine umekufa, sijui. Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 15. Kristo aliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala na wakuu, aliwafanya kuwa kitu cha fedheha hadharani na kuwaburuta kwa mateka katika msafara wa ushindi wake. Ndiyo, na alitufanyia sisi hayo yote. Kila mtu aseme nina uwezo na mamlaka, na wakati wa kuitumia umefika. Sasa hiyo haimaanishi kwamba haitakubidi usimame imara wakati mwingine, lakini ni sharti usimame imara. Shetani, hautaharibu watoto wangu, hautaharibu ndoa yangu, hautaharibu afya yangu, hautaharibu furaha yangu, hautaharibu amani yangu, na hautanizuia kuwasaidia watu wengine. Sasa kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yohana wa kwanza 3:8. Hiyo ndio sababu alikuja, kuzivunja kazi za yule mwovu. Kitu moja cha mwisho, kisha tutafunga jioni ya leo. Katika Mathayo 16, 18 na 19. Utafurahia neno hili. Je, uko tayari? Sijui kama linaweza kukusisimua zaidi, lakini hii hapa yaja. Nami nakwambia wewe ni Petro, mwamba mkubwa, na juu ya mwamba huu, sio mwamba wa Petro, bali ni mwamba wa imani yake. Nitalijenga kanisa langu, wala kifo chenyewe hakitaweza kulishinda. Nitalijenga kanisa langu, wala kifo chenyewe hakitaweza kulishinda. Na natangaza hilo kwa taifa letu usiku huu. Mungu atalijenga kanisa lake na kifo chenyewe hakitaweza kulishinda. Mungu atalijenga kanisa lake na litainuka tena, litaheshimiwa, litakuwa na utukufu, litakuwa takatifu tena bila dosari, na kifo hakitaweza kulishinda. Amen.
Amen. Tena aliendelea na kusema, nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Kile utakachofunga duniani kitafungwa pia mbinguni. Kile utakachofungua duniani kitafunguliwa pia mbinguni. Sijui ni nini zaidi Mungu anaweza kutufanyia. Tusipofanya lolote na kile alichotupatia, basi itakuwa ni masikitiko makubwa. Amen. Naombea kila mmoja wenu katika jina la Yesu kwamba mtaongezwa nguvu na ukweli huu, na kwamba hamtaukumbuka kwa siku moja tu, bali mtautia moyoni mwenu na muutafakari na mjisomee wenyewe na muanze kutembea katika uwezo na mamlaka mlionayo kama watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Amen.